Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Nikukaribishe katika ziara maalum ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye kwa siku ya leo atatembelea katika mkoa wa Kusini kwa ajili ya kukagua ile miradi ambayo inafadhiliwa kwa fedha za Ahueni 19. Na kwa kuanzia ziara hii tumeanza katika maeneo haya ya Kitogani ambayo ataanza kwa kukagua hospitali ya wilaya inayojengwa hapa, lakini pia tutaenda kukagua karakana ya wilaya ya Kusini ambayo pia ipo katika maeneo haya haya ya Kitogani. Tafadhali ungana nami Khairat Haji ili niweze kukupitisha kwenye ziara hii katika sehemu moja baada ya nyingine.
Baada ya kuona tukakubaliana na Wizara ya Fedha juu ya swala zima la ujenzi huu. Wizara ya Fedha wenzetu tumepewa fedha, lakini zile za mwanzo ambazo tumekubaliana tuliika kwenye budget, kwa sababu huu mradi ni mkubwa sana, huu na ule kule, ikabidi tuangalie zaidi katika mradi mmoja zaidi, alafu baadaye hapo ambapo fedha zitakuwa hali ni nzuri tuje tuendelee na huu hapa. Sasa hivi nguvu zetu zote tumeziweka kule katika mradi wa Hanyegwa, lakini na huu hatukuacha nyuma. Umeona hali halisi, foundation katika mablock manne yote tayari tumeshaweka, na pale ambapo hali ya fedha itakapokuwa mzuri tumeshakubaliana na wizara yetu kwamba tuone namna gani ya kuifanya ili kuweza kuiboresha zaidi na wananchi wapate huduma kama tulivyokusudia.
Katibu Mkuu, nimekuja mara ya pili kuona hapa. Mara ya kwanza nilikuja tarehe 25 Januari na leo nimerudi tena. Siku ile nilipokuja tulikuwa tuko katika level ya msingi, na tukazungumza na wakandarasi wakatuahidi kwamba tutakapokuja hali itakuwa imebadilika. Ni kweli, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkandarasi wetu huyu. Kazi inaendelea vizuri kwa kiasi fulani, na nimefurahi kusikia kwamba consultant wetu na yeye ameagree hivi vigezo ambavyo viko hapa, maana sisi si wataalamu wa haya, lakini kuna consultant maalum ambaye yuko hapa kwa kazi hiyo na analipwa na serikali, na nashukuru ametupa maelezo mazuri, tumeyasikia.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bado tuko katika mwendelezo wa ziara hii ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambayo inafanyika leo kama nilivyokuambia tarehe 4 katika mkoa wa Kusini. Sasa tupo wilaya Kati na tumetembelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Hanyegwa Mchana ambapo kulikuwa na ujenzi wa skuli ya mjumuisho pamoja na karakana. Lakini Mheshimiwa Makamu ameeleza kuridhishwa kwake na ujenzi huo, lakini tumepita katika eneo la Uzini, hapo alionyeshwa kuto kuridhishwa kwake na maendeleo ya mradi huo na kuagiza ujenzi huo uanze mara moja.
Mimi nikushukuruni sana pamoja na wasimamizi wetu, mshauri elekezi, tunakushukuru sana kwa kuendelea kufanya kazi hii vizuri. Mimi nimevutiwa sana na uwepo wenu, na nimeshaagiza huko ninakotoka Wizara ya Elimu lazima waajiri mshauri elekezi, sio wale mainjinia wao, wale wataendelea kufanya kazi, lakini na wao wawepo mshauri elekezi specific anasimamia hizi kazi hizi tu. Faida tunaiona na kukulipa sisi si hasara.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ndio imemalizia hapa katika eneo la Mwera Pongwe, eneo ambalo ndipo panajengwa hospitali ya wilaya ya Kati. Na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Makamu anasema ameridhishwa sana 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 na kasi inayoendelea katika ujenzi huu na kusema kwamba ama kutoa maagizo kwa Wizara ya Fedha na wahusika kuhakikisha kwamba mambo yanayohusiana na fedha na shughuli kama hizo hazikwamishi ujenzi na mambo kama hayo. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anasisitiza kwamba ni vyema kuendelea na kasi ili miradi hii imalize kwa wakati na basi lile lengo ambalo limejengwa kwa ajili yake liweze kutumika. Kutoka hapa katika maeneo ya Mwera Pongwe, mimi ni Khairat Haji wa Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.